Ni mchezo mgumu. Tunajua mchezo mgumu, ila tutawapa furaha mashabiki wetu kwa sababu hatukuwa vizuri mechi zilizopita nyuma, mechi na kimataifa. Kwa hiyo hii mechi tutaichukulia kama mechi ni ngumu sana, lakini tutapambana na tuweze kupata matokeo.
Asante mashabiki wa Azam FC, mmeandaliwa furaha kesho. Swali kwa mchezaji, labda ukisikia Singida Big Star na ushawahi kuona mchezo kadhaa wanakuwa wakicheza, kwa upande wenu ni tahadhari gani labda mnaichukua kuelekea mchezo huo?
Ni timu kama timu zingine. Kwa hiyo kwenye mapambano lazima tujipange vizuri kwa sababu ina wachezaji wazuri na juzi kati imetoka kushinda mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaichukulia mechi ni ngumu. Yeah.
Kuna swali?
Manyama,
Washabiki Mike.
Amna nani.
Washabiki wa Azam nani?
mbali sana.
Okay, ongea.
Neno lolote kwa mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wa kesho?
Tutawapa furaha. Tutatoka na ushindi nadhani. Yeah.
Unawaambiaje wale ambao walikuwa wanafuatilia soka, lakini kwa kesho, mchezo wa kesho ni mchezo ambao watu wengi sana, macho yote yatakuwa hapo kwa kuangalia mchezo dhidi ya Singida na Azam. Ni kitu gani ambacho tutaenda kuwathibitishia wapenzi wa soka wa ligi ya NBC?
Kwanza waje kwa wingi kwa sababu ni bure. Yaani hakuna kiingilio. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Yeah.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo. Na ni Edward Manyama kwa niaba ya wachezaji wenzake, mchezo utakuwa ni bure, yani hakuna kiingilio, na amewaahidi furaha kesho kuelekea mchezo huo dhidi ya Singida Big Star. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya mkutano wetu wa waandishi wa habari. Ilikuwa ni kocha mkuu Bruno Ferry pamoja na Edward Manyama. Tukutane hapo saa 1 jioni Azam Complex, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Namungo. Kunradhi, awamu ya pili tunakutana na Singida Big Star. Karibu.